Baada ya kununua jezi. Yote haya Sandaland anayafanya kwa dhana kuu mbili. La kwanza, anataka wanasimba wote tuwe kwenye uniform moja siku hiyo, iwe ni nyekundu na nyeupe, Benjamin Mkapa yote. Lakini anatoa tiketi ya zawadi kwa kila mwanasimba ili kuhakikisha kwamba wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani tarehe 22. Kwa hiyo ofa hii rasmi inaanza sasa kwa maduka mawili, duka la Kariakoo Msimbazi na duka la Kariakoo Sokoni. Jezi zinapatikana kwa punguzo pamoja na tiketi ya kwenda kumwangalia mnyama siku hiyo. Lakini tunapohimiza watu wavae jezi, tunahimiza watu wavae jezi original. Hili ni jambo la msingi kweli kweli. Usinunue jezi ili mradi umenunua jezi nyekundu ya Simba, ina chata ya Simba, imewekwa embeti ya Kimagumashi hapa, ukavaa ukaja nayo uwanjani. Nunua jezi original Sports Club. Na tuseme wazi, tayari tuna taarifa ya mzigo wa jezi kuingia kwa wingi hapa nchini, tayari zimeshafika. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni wewe mwana Simba mwenyewe. Usikubali kununua, usikubali kuuziwa na usikubali kuvaa jezi feki. Kwanza unaidhulumu klabu yako, pili unamdhulumu Sandaland, lakini tatu haufanani na wenzio. Wewe unakuwa na jezi yako tu nyekundu, lakini haufanani na sisi. Sasa usikubali ukawa na jezi ambayo unakuwa wa tofauti pale uwanjani. Mwana Simba, hakikisha unanunua jezi original ya Simba Sports Club. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni mwana Simba mwenyewe. Lakini na sisi wenye mamlaka ya kuuza jezi hizi hatutafumbia macho wale wote ambao wanatuhujumu, na tutoe tangazo hili ya kwamba wale wote ambao wanahusika na biashara ya jezi feki, safari hii tutaonana safari hii tutakula nao uso kwa uso. Unaposikia ubaya ubwela, sio tu uwanjani, hata kwa mtu ambaye anatuuzia jezi feki, naye tunampelekea ubaya ubwela. Lakini haitaishia kwa yule tu ambaye anauza jezi feki, tutakwenda mbali zaidi, mnyororo mzima, aliyesafirisha, aliyepokea na anayeuza, wote tutakula naye sahani moja kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa biashara ya jezi feki. Hatufurahi hata kidogo kuona mwana Simba anapita mtaani na jezi feki ambayo akivaa siku mbili tu imepauka. Ona watu wote ambao wamevaa jezi original tangu zimetoka mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 9 unakwenda wa 10, jezi zao bado zina muonekano mzuri, wameshafua na kufua na kufua. Kama Kitalima huyu ni kauka nikuvae, lakini jezi yake bado inang'aa mpaka leo kwa sababu ya ubora kutoka kwenye jezi hiyo. Sasa mwana Simba, usikubali uvae jezi ukiifua mara moja tu shingo iko huku, sasa siku mbili jezi imepauka. Mwana Simba, usikubali kuvishwa kitu cha hovyo hovyo. Wewe ni shabiki wa maana sana, wewe ni shabiki wa thamani sana, usikubali kuvishwa nguo ya hovyo hovyo. Njoo nunua jezi yako original. Jumamosi, Jumapili, ili kupendezesha uwanja Benjamin Mkapa, wanaume wote wa Simba Sports Club tutavaa jezi nyekundu. Wanaume wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyekundu siku ya Jumapili, na wanawake wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyeupe. Hasa kama wewe ni mwanamume na una jezi nyeupe tu, hakikisha unakwenda kununua jezi nyekundu kwa sababu tayari kuna ofa. Na kama wewe ni mdada wa Simba na una jezi nyekundu tu ama ya bluu, siku hiyo nunua nyeupe kwa sababu ndiyo sare yenu wakina dada. Wakina dada wa Simba wanavaa nyeupe. Hebu simama nikuone mama.
Mama biriani
Tunaposema nyeupe tunamaanisha hii ya msimu huu. Kwa wadada wote wa Simba, Jumapili tunavaa jezi nyeupe. Chini utajua mwenyewe unavaa nini, lakini juu weka nyeupe. Alafu watoto wa Simba wanaokuja tuwavishe za bluu, na za bluu pia zinapatikana madukani. Kwa watoto watavaa bluu, lakini wanaume tunavaa nyekundu na wanawake wanavaa nyeupe siku hiyo Benjamin Mkapa. Ni muhimu sana kuzingatia hili na kukumbushana kwenye matawi yetu namna ambavyo tunatoka siku hiyo. Ndugu zanguni, tumekuwa na utamaduni tunapokuwa na mechi yetu tunamchagua mgeni rasmi katika mechi yetu, na hili ni jambo ambalo tunaamuaga tu sisi wenyewe. Yaani tukilala tukiamka tunawaza tu nani awe mgeni rasmi siku hiyo. Sasa mechi ya tarehe 20 Sanda, nikupe mgeni rasmi? Hautaki. Mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Ahli Tripoli ni Yusuf Ali Kagoma.
Yusufu kaenda, sio Yusufu Kagoma, Yusufu kaenda.
Haya, inawauma, inawauma, inawauma. Haya, wache wanune wanaishi kwa kukariri, wache wanune wanaishi kwa kukariri. Baba inawauma, inawauma. Haya, wache wanune baba anahangaika, najua pia haelewi. Haya, anahangaika, najua pia haelewi. Haya, huruma sio malezi, mtoto unamdekeza. Maisha ya bongo yananishangaza, mwenye zamu ya umeme karudi na mshumaa.
Kwa hiyo ina maana kuna watu walirudi na mshumaa wa Yusufu kaenda, maana sio Kagoma kaenda.
Kwa hiyo mgeni rasmi katika mchezo wetu ni Bwana Yusuf Kagoma, na hatuna sababu yoyote ya msingi. Ni mchezaji wetu, tunampenda, tutamlinda, na kwa kiwango chake bora tumempa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22. Wanune wakasirike, hawampati ng'oo mgeni rasmi. Na uzuri hapa tulipo kesi iko hapo. Ndugu zanguni, kama ilivyo kawaida tunapokuwa na matukio makubwa haya, lazima tufanye hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wanasimba, kuhakikisha kwamba tunawaita wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani. Sisi tunaposhiriki shindano lolote lile, liwe kubwa liwe dogo, jukumu letu ni kuwekeza nguvu kulipamba shindano hilo na kuiuza mechi yetu iwe mechi kubwa na iwe mechi maarufu katika mzunguko husika. Kwa hiyo basi leo tumefanya mkutano hapa Karume, lakini kesho Alhamis tarehe 19 tutakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, ambapo uzinduzi wa hamasa utaenda sambamba na uzinduzi wa tawi la Simba Nguvu Moja ambalo lipo Kibaha maili moja. Tumeamua kwa dhati kwenda kufanya hamasa katika eneo la Kibaha kwa sababu ndugu zetu kwa muda mrefu wamekuwa wakiomba tuwapelekee hamasa kwenda kuichachua wilaya ya Kibaha, kwenda kuiamsha wilaya ya Kibaha. Na wilaya ya Kibaha kuna wana Simba wengi kweli kweli, na ndio maana zamani Simba Sports Club tulikuwa tunaweka kambi katika moja ya hoteli pale Kibaha, kwa sababu tulikuwa tunaamini ya kwamba Simba inakuwa iko mikono salama inapokuwa Kibaha. Kwa hiyo tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha maili moja kesho kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Msafara wa magari yasiyopungua 50 yataondokea Magomeni Mpira Pesa majira ya saa 3 asubuhi kuelekea Kibaha maili moja. Tutaenda tunawakusanya wanasimba wa Ubungo, wanasimba wa Manzese, wanasimba wa Mbezi, wanasimba wa Kibanda cha Mkaa, wanasimba wa Msugui, mpaka tunafika Kibaha tukiwa na wanasimba wote tumewabeba njiani, tunakwenda nao kwenye hamasa. Kwa hiyo King Vuvuzela, waambie watu wako wa Simba hatari, waambie watu wa Simba Classic, waambie watu wa Terminal wakae njiani, tunapita na msafara wa mnyama tunakwenda Kibaha, tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa. Kibaha tutakuwa na gari special la Sunderland kwa ajili ya kuuza jezi kwa bei ya shilingi 30,000 na tiketi yako unapata hapo hapo. Lakini vile vile gari maalum ya kuuza tiketi tutaambatana nalo. Kwa hiyo msafara mzima tutakuwa tukienda tukiuza jezi na tiketi mpaka tunafika eneo la tukio, tunafanya balaa kubwa pale Kibaha. Baada hapo tutarejea Dar es Salaam kuja kuendelea na shughuli nyingine. Hiyo ni siku ya Juma, ni siku ya Alhamisi, na hakuna kigezo wala masharti. Mwana Simba yeyote anayetaka kuambatana nasi anakaribishwa, anaruhusiwa. Karibuni sana. Muhimu kuwahi na huo umevaa jezi. Kuna yule jamaa wangu mmoja tulimwacha safari ya Morogoro, yuko wapi yule?
Ndugu yako yule kule pembeni. Yule ndugu yako mwingine.
Ah, sio yule. Ah, yupo bwana. Kuna mzalamu mmoja tulimwacha alikosa nafasi safari ya Morogoro.
Hajafika leo, hajafika, hajafika.
Yuko wapi bwana? Tulikuwa naye airport.
Kavaa jezi ya Barcelona sasa.
Hajafika hapa. Yule yuko wapi? Ewa.
Huyo
Alilia vibaya mno tulivyomwacha safari ya Morogoro. Sasa kesho tunaenda Kibaha. Fika mapema, utakuwepo wa kutosha wa kuwatoa wanasimba Dar es Salaam kwenda Kibaha na kutoa Kibaha kurudi Dar, na tutakuja kuagana rasmi pale pale ambapo safari yetu imeanzia, kwa maana ya tawi la Magomeni Mpira Pesa. Siku ya Ijumaa tutaanza na zoezi la kuuza tiketi Mbagala rangi tatu pale. Tutawauzia watu tiketi na jezi, na baada hapo tutakwenda kwenye moja ya matukio yetu ya kiutamaduni ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote na wengine baadaye wakaja wakaiga. Tumekuwa na tukio la wanasimba kukutana kwa pamoja na kula biriani, ikiwa ni ishara ya kusherehekea kuelekea katika mechi yetu husika. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutaifanya tofauti kidogo. Badala Ya kukutana mahala tukala biriani. Safari hii tutakwenda kula biriani kwenye kituo cha watoto yatima kiitwacho Hiari Orphanage Center kilichopo Mbagala Kizuiani. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Mbagala, ndugu zangu wana Simba wa Temeke, wana Simba wa Mtongani, mnakaribishwa sana Mbagala Kizuiani. Kwa pamoja tunakwenda kula biriani na watoto yatima, ikiwa ni kuwapa faraja watoto hawa, lakini vile vile ikiwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutagonga biriani pale, tutakula, tutashiba. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Nako hakuna masharti yoyote, mwana Simba anaruhusiwa kuja kujumuika nasi Mbagala Kizuiani. Wewe njoo na ridhaa yako tu, biriani utalikuta hapo hapo. Na Petete, safari hii usipike biriani peke yake, pika na pilau. Kuna wengine biriani hatushibi mpaka tushushie na pilau. Kwa hiyo tutakula kwa pamoja na watoto yatima, tutafurahi nao, ikiwa ni ishara kwamba tunawafikia watu wa makundi yote. Kwa hiyo tutaanza kuuza tiketi kuanzia majira ya saa 4, saa 7 tutakwenda kuswali swala ya Ijumaa. Baada hapo tunakwenda Kizuiani, tunakwenda kugonga biriani na watoto yatima. Kama kuna kundi lolote linataka kuchangia ama mtu binafsi anataka kuchangia, jamani, katika hiyo safari mimi natoa maji, tunapokea. Mimi natoa juisi, tunapokea. Mimi natoa ndizi mbivu za kulia biriani, tunapokea. Ili mradi unatoa msaada kwa Simba yako na kwa kutafuta rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kujumuika nasi kwa kuja ama kwa kutoa mchango wake, awasiliane na Bwana Chiko Ushindi, yeye atapokea misaada yote, takwenda kuwapa watoto yatima. Waamuzi katika mchezo wetu wote wanatokea Kine, na mwamuzi wa kati anaitwa Abdoulaye Manet. Seti yote.